Kuna nini hapa?
Oh. Oh, blaza hapo wenyewe wasikize machula anasema mimi siwaelewi wala nini.
Tuheshimiane, mimi sio chura, umesikia eh?
Wewe chula tu.
Baba, naomba unisikilize kwa makini. Umemwona huyu? Namjua vizuri sana, alikuwa anaishi Mbagala. Alinipola simu yangu. Tulikutana njiani akanikaba akanipola simu yangu. Simu yangu nina uchungu nayo baba. 800,000 imenitoka kwenye ile simu. Yeye kaja kanikaba, kanipola simu yangu. Huyu shoga yangu kama Mungu tu. Kapita hapa kaniambia shoga yangu, nimemwona ule mtu alokuibia simu. Nikasema kweli, kweli, twende twende kaleta hadi hapa. Na kuja hapa naanza kukataa. Nataka simu yangu.
Hebu tulia kwanza wewe binti. Acha kiranga. Tulia. Kwenye majumba tunapiga piga makelele ya kazi gani? Hili kasha mzee Chacha amepiga piga makelele, mna akili kweli nyinyi? Sasa ni kwenu huku bwana. Tulieni kwanza. Wewe unamjua huyu?
Baba, mimi siwezi nikatulia. Huyu namjua alikuwa anaishi Mbagala.
Wa Mabutu unamjua huyu?
Ah. Wewe sura zenu ndo kwanza ngeni, mimi ndo kwanza naona leo wa ving'asti wa shamba, mimi siwajui.
Arafati nakuuliza sasa unamjua huyu?
Sister.
Sawa nini? Hapa yenyewe mimi na ubao kinoma yani. Kwa vipi, angalia ndani hapo kama kuna kipolo nini. Wewe niangalie zie mimi ni kinde. Si unajua? Sema kama hamna nini kipolo niangalizie hata buku mbili mimi nikachiki msosi hapo rodi.
Haya, ni wewe mdogo wangu, hem nisikilize. Yaani wewe umeshazoea. Kila ukija hapo naomba hela. Mara 500, 1000, 2000. Haya. Mimi zela natoa wapi na wakati wewe kazi hutaki kufanya? Hizo bangi unazozifuatilia mdogo wangu, nimeshakukataza. Sio chini ya mara moja. Usivute wala usiuze. Ila kazi ya bodaboda ndio uloikataa. Hivi unadhani uko kwenye bangi kukamata na kuja kukutoa? Watu wenyewe ndio tuko wawili hivi hivi unavyotuona kama macho. Kwa kazi hii ninayofanya mimi, napata wapi hela kwenda kutoa mzamana wewe? Nimekwambia mdogo wangu, achana na hizo kazi zako za haramu, njoo pale tujiunge tu nikutengenezee chips uwe unauza. Hutaki.
Da. Sema sister hizo hapo dharau.
Hapo blaza mimi utakuwa amenifananisha, alafu unajua watu wa vijijini hasa mtemu mmoja na kwa chawa chawa. Wanajua mpaka jina la ukoo wako, wao wanachukulia baridi.
Sasa inakuwaje useme kwamba huwajui ama hawakujui wakati wanakutaja kwanza jina lako, ukoo wako, mpaka sema hapo, yani mpaka ubino na ujua na sehemu ambayo unatoka wanakujua. Alafu unasemaje kwamba hawakujui? Mabuti. Wewe hawa umewaibia hawa mabinti. Wewe umewaibia hawa. Wewe kubali kwamba umewaibia hawa mabinti, umewaibia hawa wewe simu yao wape.
Sasa mimi simu mimi nitaipata wapi sasa hivi? Mimi simu ishasebenza kitambo tu.
Mabinti zangu sikilizeni. Sawa? Kwa sababu mmetumia busara na hekima, mmekuja mkagonga na mkamwambia bwana tunataka mali yetu. Akaleta ubishi. Na nyinyi kama mngeamua mtu mngekuja na jeshi la polisi mpaka hapa mkamnasa akatiwa lumango pole, akatiwa lumango ya kwanza kule atulie. Angeshikishwa adabu kwanza na maskari. Lakini kwa sababu mmetumia busara na hekima, mkaja mpaka hapa na mkamwambia kwamba tunataka mali, tunakabisha. Sikilizeni. Hilo swala mimi nitasimamia vizuri sana. Hilo swala nitasimamia papa ndiye kula mpaka nihakikishe kwamba mali yenu mnapata. Sawa? Niachieni mimi. Nishafika kwa watu wazima, tulieni. Mali yenu mtapata. Sawa?
Baba sawa, umeongea nimekuelewa. Lakini kama simu yangu haijarudi, tutafika mbali. Tuondoke.
Lawama, kweli lawama hiyo.
Ufike mbali unamtisha nani wewe, nenda zako huko. Fika mbali maka.
Kwa hiyo Arafati hao mwambia kweli.
Simu yenyewe kweli nilifokoa afu kitambo kichizi yani. Sio leo wala nini. Hata mtu mwenyewe umuzie ameshamsahau.
Wewe mshezi, kwa nini unaletea matatizo nyumbani kwangu? Sasa nafikiri tunamalizaje kuhusu swala lao? Tunamalizaje hilo swala lao sasa kama ni hivyo? Yani kama unataka kupa simu yao, tunamalizaje swala lao? Tunawakataaje? Na washakujua mpaka mahali ambapo unakaa. Washajua mpaka nyumbani ambapo unaishi. Tunawakataaje wao sasa? Wewe nachukua simu yako ninawapa.
Ah wewe. Sasa simu yangu, sasa simu yangu vipi sasa hapo wenyewe mimi ya blaza bwana.
Acha wewe unijui vizuri.
Simu blaza mimi inakuwa vipi sasa mimi nitakwenda na wanangu hapo South Africa huko sana kwa vipi nitakuwa sioni tena.
Sasa nitakupiga vitu vingi mabutu. Twende kwa nipe simu. Twende.
Yaani mimi hapa unaona mimi wa kuhudumia mimi. Da. Sema sister umenidharau kinoma yani. Mimi sio kuhudumia, yani sura hiyo ya kukaa mgawani. Yaani sura ya kuhudumia wateja, yani dakika za mwisho mimi nioshe vyombo. Dharau sister.
Wewe, hem nisikilize. Hapa nilipo sina hata 100. Sina nielewa.
Sina hela, sina mia, sina jelo, sina buku. Una njaa. Utakuja ofisini utakula. Maana mwenyewe hapa sielewi mpaka sasa hivi kinaendelea nini huko.
Da. Sema baridi. Mimi ngoja nikatae.
Kweli lawama hiyo, ndugu lawama.
Arafati, haya mambo unaweza kuona kwamba ni ya kawaida sana, lakini matatizo yameshaanza. Leo amekuja wa simu, kesho atakuja pikipiki na kesho kutwa atakuja wa gari. Naomba uniambie, umefanya matukio mangapi Mbagala?
Matokeo vipi blaza? Mimi nishakupanga kama mazingira ya kuiba, mimi nishaacha ili kwa zamani.
Arafati, narudia tena, umefanya matukio mangapi Mbagala?
Blaza, naomba nisikilize kwanza kwa umakini. Mimi niamini tu. Mimi mwanangu, mimi wizi ilikuwa zamani. Mazingira ya kukaba ni si mwana hapa tumbo alokuja huyo hapa. Huyo hapo mwenyewe ilikuwa zamani. Sio sasa hivi. Mimi sasa hivi haka nimeacha. Kama unavyoona sasa hivi mimi nimeacha.
Unajua Arafati, ukiniona mimi hivi unaweza kuona labda mimi nina hela, nina mali, ukiwa na kathri kubwa kama ile hapo ukaanza kusema kwamba labda brother, nikipata matatizo atanisaidia. Brother, hii nyumba, haya mazingira yote unayoona haya ilikuwa ni zamani kaka. Sasa mimi ni maskini kapuku, nguo moja ni mbwa, sina kiti timamu. Baba, leo amekuja mwenye simu, kesho atakuja wa pikipiki. Milioni 2 yenyewe wapi kulipa wewe? Haya, tuachane mbali na mwenye pikipiki. Kesho kutwa anakuja mtu mwenye gari hapa. IST mayai, umevunja mayai ya watu IST. Haya, mimi natoa wapi hela kulipa milioni 28 na kulipa IST mayai, natoa wapi kulipa mayai mimi?
Mimi maisha ya ujambazi mimi mbona sijawahi kufanyaga blaza. Mimi niibe gari kwani niibe jombo? Mimi mazingira yangu yalikuwa matambo tu kama hivyo. Tena mwenyewe ilikuwa kwenye 18 yani alijichanganya. Alijichanganya mimi maisha kweli mwenyewe nikupe sielewi, mimi nikasebeza. Si unajua? Sema usiwaze wewe wenyewe wakumpotezea, usiwaze tumbo tu asumbui wala nini yani, si unajua?
Arafati, mimi nachukua simu yako nampa yule dada.
We, tambo langu.
Nasemaje? Nachukua simu yako nampatia yule sister.
Sikiliza blaza, maisha kweli. Bwana mimi lile tambo lile kama nilivyokupangilia hapo. Lile tambo mimi na wanangu hapo South Africa. Si unajua zile. Wapo wapi? South Africa, Mantoni huko. Si unajua hao wanangu unajua wanatoa nani? 47 Makapelo ubabe. Maisha kweli mimi naongea nao mule. Si unajua watu wa nje huwezi kupiga nao kawaida.
Alafu hizo tabia za kusema South Africa, South Africa, South Africa, hauna ndugu South Africa. Hatujai kwenda South Africa toka tunazaliwa mpaka tunafikia hapa. Hakuna mtu ambaye kwenda South Africa. Wewe unaenda South Africa kufanya nini wewe? Au unaona watu wa South Africa iliweje? Wewe nishakujua unataka kutoroka wewe. Unataka kwenda South Africa. Sasa hiyo simu nachukua ili kukomesha. Nachukua simu nampa yule dada. Nachukua hiyo simu. Hapana mauti. Nachukua hiyo simu mimi. Nasema hivi, nachukua hiyo simu.
Baridi, kama simu yangu utaipata simu yangu mimi, madondo, maboti au sio? Ukichukua tambo langu blaza, sio kweli maisha kweli. Wewe angalia na magani ya kumlipa lakini sio kuchukua mbala langu.
Kumaanisha kwamba umeficha ili mimi nisione. Sasa nasemaje hivi? Nasema hivi sawa? Simu nachukua na hata ukisema ufiche kiasi gani nitajua namna gani ya kuipata hiyo simu ama nitajua namna gani ya kufanya ili tuweze kumlipa yule dada. Mimi nimemaliza. Nimemaliza.
Yale alijifanya ile mtu wa Mungu kwamba ile na magani hivi mambo mengine huyajui blaza. Wewe hujui tu anaishi vipi maisha Mbagala. Unashobokea dundo. Sisi tunauona kweli kama akichukua tambo langu.
Lawama. Lawama.
Sister.
Wewe naye vipi wewe?
Vipi ni sasa nisikilize kwanza. Mimi bwana kwa ndani mimi sielewi bwana. Mimi naona mazikizombi tu kama nataka ile tuelewe wote.
Wewe chizi.
Acha vipi na kuna mtu mimi sielewi. Sikuna wachawi ndani, sikuna wachawi.
Kwa hiyo yani mtoto wa kiume umeshinda kukaza eh?
Bwana tuingie pale huko bwana.
Wewe. Wewe mshenzi wewe. Wapi huko?
Sikia blaza. Mimi bwana nikae na sister bwana huku bwana. Mimi kichumba chenyewe mimi sikielewi wala nini hapa.
Wewe uko kwa dada yako unaenda kula kufanya nini kwa dada yako wewe? Kumbe ni mshenzi eh?
Hamna blaza, mimi chumbani huko naona kama kuna mtu ananishikashika hapa, mwingine anakuja ananishikashika huko, sasa mimi sielewi hapo kuna mtu anapiga chabo kule.
Kama anakushika mpe.
Ah, sasa namba mimi nampa nini sasa blaza hapo? Mimi bwana kale huko bwana na blaza.
Sasa ukiona mtu anakushikashika na kutomasa na kutia mabusu, si unampa? Mpe, mpe vyake, mpe aburudike, mpe enjoy.
Sasa mtamjua nani sasa blaza, wachawi itakuwa.
Wewe. Ase, wewe nani wewe? Arafati. Asa usinichanganye Arafati. Kale.
Oh.
Wewe.
Wewe unaenda wapi wewe? Kaza mtoto wa kiume kaza.
Oh, usiniambie hivyo.
Sasa unaogopa nini?
Wewe kwa wala bwana wako toka.
Hii?
Washenzi, pumbavu. Kulala. Alafu mimi anijui vizuri huyo mshenzi huyu. Mkubwa kabisa. Sasa wewe nakufungia kwa nje wewe mshenzi, ili kesho
Ah, blaza. Sasa bwana kuja kwa nje sasa mitoka likinibana na kuaje sasa?
utakuta gonga mlango hapo juu.
Ah. Sasa mimi sahau, unajua nitapoteza sahau, unajua hivi.
Asa usinisumbue, kaa kimya. Nikiingia huko ndani nitakupiga vitu vingine kwa mshenzi wewe. Haya. Kunya.
Ah, Jennifer.
Ben.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, sema nini sa mchumba? Wewe mwenyewe unaelewa kwamba namna gani mimi nakuelewa mchumba. Alafu dakika za mwisho unakaa ndani tu. Yaani dakika za mwisho mimi nakusala ndia pale kwenu unapita pita afu sikuoni. Ah, inakuwa vipi sasa hapo mchumba unakaa ndani kama mwali? Ah. Alafu fika unaelewa kwa mamuni mimi nakubali alafu nakukubilivu kinoma yani. Ah. Mchongo nini?
Samahani kakaangu. Kwa sasa sipo tayari kuingia kwenye mahusiano. Kwani mimi hapa mjini kilichoniita ni kazi. Na isitoshe nafanya kazi kwa mtu. Siwezi kuingia kwenye mahusiano. Naweza nikaharibu kazi yangu alafu familia yangu inanitegemea mimi.
Ah, nisikilize. Ugeni isiwe sababu ya wewe kunikataa. Wala isiwe sababu yani kwamba mimi ile nisiwe na wewe. Sema nini? Maisha ya kweli mimi mwenyewe mtaani mimi naishi kisela. Kutoka na nini wewe mabosi wako wanaweza kukutimua muda wowote. Na ukaja nikakuweka ndani tukaishi.
Nisamehe kakaangu kwa hilo. Sitoweza.
Ah. Sema wa mchumba. Wa Jennifer. Jennifer. Ah. Sema safi. Mimi mwenyewe si msela. Afu mimi ndo kai nimetelezwa, yani yule mchumba lazima ateleze. Yaani ile nitatumia kivyovyote ile nguvu, yani lazima hata nikubake. Ah, sema baridi.
Shemeji anakuona uko busy nini? Tunaongea na nani hapo? Ah.
Arafati. Wewe nani wewe? Wewe Arafati wewe.
Sasa vipi tena blaza, tena tunastuana tena, tumekaa hapa sisi time moja tuna kazi tu chini tunatulia tuna mawazo. Wewe unakuja unatusikia mchongo nini sasa blaza?
Kwa hiyo wewe mshenzi mmoja kule chumbani.
Kweli lawama hiyo, ndugu lawama, kweli lawama hiyo, ndugu lawama. Ah, ah, mana mtaani anavyoogopwa kama tsunami, anachokiona halali yake mwogope nani? Huku nako lawama kibao, wadada wazuri wanauza mili yao, ona chumba chao kimegeuka danguro.